Nimeshtuka usiku wa saa 7 kuelekea saa 8, jirani yangu anapiga kelele ya mwizi. Ile nashituka, nachungulia dirishani, nakutana na vijana wawili wameshika nondo, mapanga.
Ni kikundi cha watu wasiofahamika wamevamia na kupora baadhi ya mali katika eneo la Kitunda Relini. Watu hao inasadikika walikuwa na silaha za jadi yakiwemo mapanga, nondo na vifaa vingine hatarishi. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV habari.
Lakini wakati huo tayari ndani walikuwa wameshaiba. Wamepambana nao wakataka kuwajeruhi wale watu, mke na mme, mtu na mme wake wakawa wamejifungia. Wale vijana walikuwa grupu, kwa sababu ndani walikuwa wameshaingia wawili baada ya kupitia dirishani. Huku nje wenye nyumba wanashtuka, vitu havipo. Ina maana nje kulikuwa na watu washapokea tayari, wakawa wamekimbia. Hilo ndo tukio lililotokea leo usiku wa leo kwetu maeneo ya Matembele ya kwanza, maeneo ya Relini. Kupambana nao hatukuweza kwa sababu tumepiga kelele, hatukupata ushirikiano. Tumeenda kwa mjumbe, mjumbe amelala, hakuweza kuamka. Kupiga simu ya mtendaji wa mtaa haikupokelewa, ina maana haikupatikana. Watu wote walikuwa wamezima simu. Hatukuwa na ushirikiano na sisi ni wanawake, tumepiga kelele wala jirani hakutoka. Wale vijana wakafaulu kukimbia. Kwa hiyo wakawa wameshaiba na wamekimbia. Wito wangu ni kwamba kwanza, moja, tunasikitika. Tunadaiwa hela za ulinzi shirikishi na tunalipa, lakini walinzi hatuwaoni. Tukio hili tumepiga simu mpaka kutafuta walinzi, simu zimezimwa. Tunampigia mjumbe, hii simu imezimwa. Tunapiga kwa mtendaji, simu zimezimwa. Hatukupata msaada. Wasitudai hela za ulinzi. Lakini pia tunaomba serikali iangalie hawa vijana wanatufanyia vibaya, maana tayari walitaka kukabiliana na wenye nyumba, wasingejifungia chumba cha pili. Wale walikuwa na silaha tayari, walitaka kuwajeruhi. Tunaomba serikali itusaidie, hili tukio limekuwa ni kubwa, imekuwa ni adha kwetu wakazi wa Kipunguni Relini. Na eneo hili linajirudia kwenye nyumba hii ya huyu kijana ni mara mbili. Tunapeleka taarifa, hakuna ufuatiliaji, hakuna ulinzi, hela tunatoa, hakuna ushirikiano wa aina yoyote. Hali ya maisha ni ngumu. Mtu anapokuja kukuibia, hata kama ataiba jiko la mkaa, tayari kakurudisha nyuma. Wanaiba vitu vya thamani zaidi ya milioni 3-4. Hawa ni watu wamekurudisha nyuma kimaendeleo na hauwezi ukavirudisha kwa wakati tena hivi vitu. Ni kwamba ni mtu amekurudisha nyuma, amekufelisha. Wito wangu ni kwamba kwanza, moja, tunasikitika. Tunaomba serikali itusaidie, hili tukio limekuwa ni kubwa, imekuwa ni adha kwetu wakazi wa Kipunguni Relini. Na eneo hili linajirudia kwenye nyumba hii ya huyu kijana ni mara mbili.